Abu Dharr akamuuliza, hii zawadi umetoka wapi? Akamwambia nimepewa na Sayyidina Uthman nikuletee. Akamwambia basi chukua hii mali yako mrejeshee mwenyewe Uthman. Yule mfanyikazi akamwambia, ndugu yangu, usikatai hii mali kwa sababu unapoikubali ndio kuna salama yangu. Usalama gani? Asema Abubakar ameniahidi utakapoipokea hii mali ataniwacha huru, na mimi nataka kuwa huru. Akaambia, wewe wajifikiria wewe peke yako wataka kuwa huru, ina maana mimi niko huru, wataka kunitoa katika uhuru wangu nitie katika utumwa. Kwa hiyo nikichukua mali ya Abubakar mimi nitakuwa mtumwa wake. Kwa hiyo mimi niko huru, ni huru kwa bani Adam na ni mtumwa kwa Mwenyezi Mungu. Sitaki anitoe katika utumwa wangu kwa Mwenyezi Mungu, anitie katika utumwa wake. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nakwambia hii mali sitaki kuiona sasa hivi hapa, mrejeshee mwenyewe Abubakar. Yule bwana alilia sana akimrai Abu Dharr na kuomba uchukue hii mali, hata kama utoka nayo chukua tu ili niwe huru. Akamwambia siwezi kuchukua. Yule bwana akaenda kwa Uthmani kwa akilia, nini? Akamwambia niko katika utumwa bado, kwa sababu Abu Dharr amekataa ile mali. Akamwambia kweli Abu Dharr ni mqania, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ukamilifu wa hali ya juu. Na tukimalizia na kisa, na hichi kisa kilitokea kweli katika sehemu za Warumi. Kuna bibi mmoja alikuwa na mume, kwa bahati mume wake akafariki, lakini huyu bibi alijaliwa mtoto mmoja, na yale maisha ambayo alikuwa anaishi huyu bibi na mtoto wake alikuwa ni maisha ya dhiki. Kitu ambacho unapata ni mkate wa sasa hivi, kama wanavyosema hand to mouth, yaani unapata kitu cha kula sasa hivi, cha baadaye huna. Ukifika ule muda unabidi utafute tena ndio ule. Lakini kwa Mwenyezi Mungu alivyowapa kanaa hawa watu, waliishi maisha yao vizuri sana, pamoja na kuwa walikuwa ni mafukara wa hali ya juu. Na yule bwana aliofariki aliwaachia chumba kimoja, tena chumba chenyewe hakina dari, mabati yanavuja. Wakati wa jua walikuwa wanaishi maisha mazuri, lakini shida inakuja kunaponyesha, inakuwa ile nyumba inaingia maji, inavuja kila pahali, hakuna sehemu ya kujistiri. Sasa siku hiyo mvua ilikuwa imenyesha kipindi cha usiku. Wale watu wote ambao walikuwa wanafanya biashara wanazunguka mabarabarani, kila mmoja akaingia katika nyumba yake, akafunga mlango wake, akafunga madirisha, alhamdulillah, raha mstarehe. Lakini huyu mkubwa na mtoto wake wakaingia kwenye chumba chao, hakina sakafu, mabati yametoboka, ikawa mvua inawanyeshea. Yule bibi akafikiria nifanye nini? Nikisema enda kubisha nyumba ya watu najidhalilisha. Akachukua nguo zake akamtia mtoto wake chini ya kwapa, akamfunika mtoto wake, yeye akakubali kunyeshewa. Lakini mvua ilikuwa ni nyingi mpaka ile maji akawa yanajaa katika nyumba. Akasema haiwezekani. Akaenda akang'oa ule mlango, maana yake si mlango wa maana, ni mlango kuweka tu. Akaenda kaung'oa, akaja akaweka kama bati. Sasa yule mtoto akanyesha tena, mara yule mtoto akaanza kucheka, akasema ah, subhanallah, mama, ya maisha tunayoishi mazuri sana hivi, sisi tuko hivi. Je, wale ndugu zetu ambao wanyeshao kule nje wako vipi na mambo? Yule mama alitoa machozi kumwangalia mtoto wake, asema ikiwa huyu mtoto ameweza kupata picha, yani haya maisha anayoishi anasema ni mazuri, amemfikia wa chini yake zaidi. Yani yeye pale alipo amenyeshewa, amejuziwa na mlango, yuacheka sema subhanallah, alhamdulillah, hivi wallahi maisha mazuri sana. Kuna mwenzetu kama kule nje yonyeshewa, je, hali yake vipi? Yule mama akatoa machozi. Na hii ndio kanaa, kile ambacho unacho usiangalie wajua mpata kiasi gani, kile ambacho unacho sema alhamdulillah. Unakaa room moja, nenda mjini utakuta kuna watu lala kule nje maduka. Nenda mjini utakuta mtoto mdogo amezaliwa na wiki moja amelala nje ya baraza na mamake. Wewe alhamdulillah una miguu zako, umeingia ndani ya chumba kina sakafu, kina feni, kina stima, kuna mlango, kuna geti nje, na chakula kiko ndani pale, umepika, umeweka chakula baadaye, kitanda chako kizuri, alhamdulillah. Kwa nini usikinai ndugu yangu Muislamu? Ushakuyazingatia haya? Mtoto wako anapolala umemwekea neti. Kuna watoto wangapi mafukara wamelala barazani sasa hivi? Mtoto wako sasa hivi, mke wako anampikia chapati, anampikia.
Anazunguka kuangalia futari ya mtoto wake atakula nini, bado hajapata mpaka sasa hivi. Bado tu haujafika muda kusema alhamdulillah, bado haujafika muda kusema kile nilicho nacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Kile ambacho unacho sema alhamdulillah, na kama kimezidi usikae nacho, muangalie ambaye hana, mpe na yeye astirike. Chukua kile kiatu ambacho mwenzako amekivaa sasa hivi anadhikika, wewe ukivaa ungekuwa na maisha gani? Sasa hivi kuna sanduku limejaa nguo tele, kuna mwenzako ana nguo mbili, chafuka nikuvae, kauka nikuvue. Zile nguo hazivai na mtu, chukua peana, watu wavae. Ndugu zangu Waislamu, sisi Waislamu tumefundishwa adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi adabu lao tutazifuata vizuri, wallahi alazim tutaishi maisha mazuri katika dunia, na kila mmoja atakuwa tajiri kwa kile ambacho anacho, kwa sababu KUTOSHEKA si kujaza maakaunti. KUTOSHEKA ni kukubali kile ambacho unacho hata kama ni kidogo. Kuna siku moja, kuna mke na mume walikuwa wamefunga Ramadhani. Mume ametoka kwenda kutafuta akakosa. Kufika magharibi, ameswali magharibi, lakini hajui mke wake amepika nini nyumbani. Basi akatoka nyumbani shingo upande, yeye hana wasiwasi, lakini mtoto wa watu amemuoa, pengine kwao sasa hivi amepika mapochopocho, lakini yeye yuko chini ya amri yake na dhamana yake, na amefunga. Akifika nyumbani, kabisha mlango, manake hana raha katika uso wake, anajua nimeondoka nyumbani sikuacha kitu, na nimekwenda kutafuta sikupata kitu, nifanyeje? Kufika nyumbani, nafunguliwa mlango, anamkuta mke wake anacheka. Vipi tena? Kumbe alhamdulillah, nashukuru. Wema wema. Yaani alipokaribishwa kuandaliwa, aandaliwa kikombe cha uji, kikombe cha uji. Yule mume baada ya kunywa akamkumbatia mke wake, yaani mimi nimetoka sina, nimeingia ndani ya nyumba sina, lakini amefanya mpango, amenijali mimi ambaye nimetoka, amenikorogea kikombe cha uji, nimekuja kupata kikombe cha uji. Hii ndio kanaa. Mwanamke amelelewa vizuri, anajua kwamba mume wangu kuna kupata na kukosa, na amemkubali kama mume wake, na anajua akija atakuwa anacho hana, lakini hiki ambacho kipo tutakula. Basi wakakaa kile kikombe kimoja, wakashea, wakafuturu, na siku ikapita. Jiulize wewe, ashawahi kupitia hayo? Ama sasa hivi adhuhuri umetoka nyumbani, mke ameanza kuandaa tokea saa 4. Ndugu zangu Waislamu, khulasatul kalam, tuwe na moyo wa kukinai. Kinyume cha kukinai ni mtu kuwa na tamaa. Kile ambacho umeruzukiwa unatamani upate zaidi. Tamaa haikupeleki mahali popote. Tamaa inakupotezea wakati wako. Nenda mbio utakapokwenda, lakini kile utakachojaliwa sema alhamdulillah. Tenga muda wako na Mola wako, tenga muda wako na jamaa zako, tenga muda wako wa kujiandaa siku yako ya kuondoka. Vile vyote ambavyo unavitafuta, unavitamani, unakuwa unatamani utakuja kuviacha. Ndugu yangu Muislamu, zaharatul hayati dunya, ima ni wewe ukiache ama hicho kikuache. Salama hicho kikuache, lakini ukikiacha utakuja kujuta. Nimewatafutia watu wazembe ambao hawajui maana ya kupata, kwa sababu unaweza kutafuta ukapata ukaondoka, wale uliowaachia wale wakakuonyesha maana ya kutumia. Baba alitafuta lakini hajui kutumia. Sasa wacha sisi tuspende. Sasa wanajiita maspenda, yaani akitaka mwanamke yoyote anamtaka kupitia mali ya babake, haoni ugumu. Kile ambacho unakifanya baba yako anaungulika na anapata adhabu kwa sababu unafanya maasi kupitia mali yake. Kwa hiyo tuwe na kanaa, tupendane, tusaidiane. Usikubali kuwa nacho kikabaki katika nyumba yako. Angalia ndugu yako ambaye hana, umpe.
Unapompa weka dua siku ya Kiyama kitakuja kusaidia. Kuna ile aya yasema, astaudiuka Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, am astaudiu Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, amana zangu zote namwekea Mwenyezi Mungu ambaye kwake yeye hazipotei amana. Kwa hiyo unapotoa wewe ile amana yako unaweka kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mwizi atakayekuiba, hakuna. Na hii ni faida nakupa ndugu yangu Muislamu, hata ukaswali rakaa mbili, mwambie Mwenyezi Mungu, hizi rakaa mbili nakuwekea amana, siku ya Kiyama za kuchukua shilingi yangu, kwa sababu unaweza kuzifanya ndio kweli, lakini hujui Mwenyezi Mungu amezikubali ama hazikubali. Chochote ambacho unafanya weka amana kwa Mwenyezi Mungu, kila unachokifanya. Baada ya kumaliza, mwambie ya Rabbi, hichi ninachokifanya